Jina naitwa Stephen Wamukota. Niko kwa darasa la tatu. Nataka nikuwe daktari. Mimi niliamua kutengeneza hii kitu kwa sababu mtu anaweza kuja ashike kwa tap au kwa sanitizer, alafu aache virusi na mwingine akuja kunawa na anawe vizuri na inamshika.
Kwa majina mi naitwa James Wamukota. Mi nashughulika na kazi ya ufundi wa redio na simu and some part of carpentry. Okay, huyu kijana wangu kuna vitu huwa anachora shule, he emerges to be the best in drawings. Sasa kuna vitu zingine akichora kwa kitabu anasema hata kiti anaweza sema hii kiti zinaweza wekewa miguu na ikuwe ina rotate. So there's a time ndio akakuja na hii idea ya kutengeneza hii kitu.
Tulikuwa tunachora shule kama kitu kama viti, meza, ndio ilifanya nikatengeneza hii kitu.
Wakati niliona huyo kijana wangu ako na idea ya kutengeneza kitu kama hii ya kumwaga maji na sanitizer at the same time, nilihakikisha kwamba all the requirements, materials kama hizi nati, hizi mbao, the hammer and everything, they are just in place. Ndio sasa mahali alikuwa anakwama nikakuwa namsaidia in ideas, ndio akaiaccomplish kaka venye iko hivyo. Kulingana na kazi yenye mtoto alikuwa amefanya hapa, by the time mtu ana press hapa na mguu, hii mbao inapanda juu. Ikishapanda juu inasukuma hii hapa na hii inafuruta hapa. Sasa hii ikifuruta hii na hii nayo chuma inafuruta sanitizer na inamwagika. By the time mtu anatoa mguu hapa na hii spring inarudisha this sanitizer nini kifuniko into normal. Same applies to the other side of the container. Just want to upscale this boy to produce more of these structures to the government. Ikuwe inasaidia within the regions zenye ziko karibu, even within the whole county. Watu wenye hawajiwezi wakuwe wanatumia hizi vitu. So I will only urge the government to treat all people that are coming up with new skills of dealing with the coronavirus with a lot of concern. My message to people worldwide is that no country will ever be safe unless all these other countries are safe. The reason why I say this, because this infection is just really under rotation. So maybe what I can urge countries are maybe facing challenges with the infection, let them try to help the countries that are still under infection so that they can just balance and get rid of this virus.
Kwanza nina furaha kabisa wakati niliona mtoto wangu akianza kufanya vitu kaa hizi. Naona kwamba akipata support, akipata mtu mwenye anaweza msaidia, maisha yake yanaweza kuwa mazuri na anaweza saidia jamii kwa ujumla.
Naambia watu wazingatie kunawa mikono kila wakati.
Mobile Journalism Africa. OurStoriesAreBestToldByUs.